Yezo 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 bana, safi kabisa, safi na salama. Ni sauti ya Mnyamwezi RDJ Kilio Mtumbadi. Tumekutana hapa ATV Online na sauti ya Mnyamwezi ndio hii hapa bana. Leo niko maeneo fulani vya stand hapa, nitapiga mastori na washikaji. Cha msingi zaidi niweze kukujuza tu kitu gani ambacho kimeweza kuhappen hapa. Bana, usitoke, cha msingi zaidi ukiweza kusubscribe channel yetu ya ATV Online itakuwa imebamba kichizi, au sio? Bana, swali la leo linakuja hivi hapa hivi. Binadamu akiwa na upungufu wa damu mwilini huwa anashauriwa wale matunda kwa wingi hivi na matembele ili aweze kuongeza damu, au sio? Lakini binadamu huyo huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho inabidi ale? Ama msosi gani inabidi autumie? Je, wa wanga ama protini? Bana, ukibaki na mimi itakuwa fresh zaidi. Mwanzo wa matukio ndio hapa au sauti ya Mnyamwezi, hata DJ Kilio Mtumbadi, behind the camera kule Mr. Kambona the Pro. Usitoke, baki hapo hapo.
Kama kawaida.
Kwanza nazungumza na nani sasa hivi?
Unazungumza na Chotara.
Na Chotala. Mr. Chotala, mimi na swali la kizushi nataka nikuulize. Uko tayari?
Kama kawaida mwana.
Binadamu akiwa na upungufu wa damu mwilini huwa anashauriwa ale matembele na matunda matunda ili aweze kuongeza damu. Lakini binadamu huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho anashauriwa ale na madaktari? Wanga ama protini?
Wanga.
Wanga. Kwa nini imekuwa wanga ndugu yangu isiwe masuala ya protini?
Ili apate mwanga mwanga, wewe unajua vitu vya figo figo viweze kung'ang'aa mwilini.
Okay. Bana, sema umetisha sana mshikaji wangu.
Kama kawaida.
Sema umetisha sana mshikaji wangu.
Sema umetisha sana mshikaji wangu.
Pamoja sana. Bana, usitoke mwanangu, mshikaji wa kwanza ndio huyu hapa. Damu huyo huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho anashauriwa kula na madaktari? Aidha cha wanga ama protini?
Cha protini.
Cha protini. Kwa nini baba umeamua kusema chakula cha protini na isiwe wanga?
Sababu ni vyakula ambavyo tunajitambua kwamba ukila unakuwa na afya, isitoshe inakuwa hata kama ukiwa unaumwa ukipewa tunda, kama ulikuwa na ugonjwa labda ulikuwa unaendelea, ila ukipewa ugonjwa wako unakuwa kidogo unarudi katika afya nzuri.
Okay, protini ni chakula cha aina gani?
Kweli pananichanganya protini sijui.
Nitajie chakula kimoja cha protini.
Kuna cha kwanza kabisa naweza nikasema kuna machungwa. Cha pili naweza nikasema kuna mapapai. Cha tatu naweza nikasema kuna ndizi. Cha nne kabisa naweza kusema kwamba kuna maparachichi yapo. Kuna matikiti kama hivi unavyoonea, unaweza ukala matikiti kama haya kidogo ikawa afya yako inaenda sambamba.
Yani hiyo ni kwa uchache vyakula vya protini, au sio? Bana, safi, sema umetisha sana mshikaji wangu.
Kwa hiyo nashauri tu kwamba kama kuna mtu ambaye anajiona afya yake haiko sahihi, akija kula matunda basi atakuwa yuko vizuri, hata kama kuna magonjwa nini inakuwa anapungua katika kiaina fulani.
Okay, mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Nashauri kwamba kama kuna watu ambao hawajitambui basi muendeleze kuwatambulisha kama kuna matunda yako sahihi, kwamba hata kama wakila yanakuwa yako safi tu, hata kama kiakili nini unakuwa mtu unajitambua unakuwa uko sahihi.
Okay. Tunaangalia pale ATV hapo nasema unataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Wagumu.
Wewe niambie tu usisahau kusubscribe channel yetu. Basi sawa, mzee, nikukwambia bana, sauti ya Mnyamwezi ni RDJ Kileo Mtumbadi ndio hii hapa hii. Bado niko maeneo ya stand hapa napiga mastori na washikaji. Cha msingi zidi sasa kubaki na mimi. Niko na blaza wangu hapa bana, nakuaje blaza?
Poa, mambo vipi?
Poa kabisa.
Fresh kama kawa.
Nazungumza na nani sasa hivi?
Alex Manga, niambie.
Okay bana, blaza Alex, au sio? Mimi na swali la kizushi nataka nikuulize bro.
Ndio.
Okay, kwa kawaida mwanadamu akiwa na upungufu wa damu mwilini anashauriwa ale matembele, ale matunda matunda hivi aweze kuongeza damu. Lakini binadamu huyo huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho anastahili yale ili afya yake iweze kuwa kamiligado, kati ya protini ama wanga?
Protini.
Protini. Kwa nini blaza umeamua kupendekeza protini kisiwe chakula kingine?
Rahisi ni protini tu.
Okay. Unaweza ukanitajia chakula kidogo cha protini?
Mayai.
Mayai. Na kingine nini?
Kingine mayai tunafahamu.
Okay. Mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Subscribe channel yetu.
Subscribe.
Okay, bana, safi mzazi. Pamoja sana bana. Juma Njaa.
Yeah.
Kwa nini mzazi umeamua kuitwa Juma Njaa? Una njaa baba?
Hiyo ni njaa kuvumilia.
Njaa kupumulia.
Yeah.
Bana safi, mimi nataka uniambie hivi. Swali langu nakuja hivi hapa hivi. Binadamu kwa kawaida akiwa na matatizo ya upungufu wa damu mwilini anashauriwa ale matunda kwa wingi, matembele ili aweze kuongeza damu. Lakini binadamu huyo huyo akiwa na matatizo ya firigisi anashauriwa ale chakula gani ili afya yake iwe fresh zaidi, kati ya protini ama wanga?
Inabidi ale protini.
Protini.
Yeah.
Kwa nini umependekeza iwe protini isiwe wanga?
Kwa sababu inasafisha figo yake, maini, nini kila kitu. Yeah.
Okay, moja kati ya chakula cha protini ni unaweza kunitajia?
Inabidi ale mboga za majani na majani matango, sijui matikiti, asafishe maini yake.
Pilipili.
Yeah, pilipili hairuhusiwi, so poa.
Sio pilipili.
Yeah.
Nini sasa?
Mboga za majani nini hivyo yani.
Kama mboga za majani kama mayai hivi ya kuchemsha.
Mayai ya kienyeji, yeah.
Ukipata nyama.
Amini hivyo kwa kila siku nyama kipande kimoja safi.
Bana safi. Sema mwanangu umetisha sana mshikaji wangu.
Haina noma mzee.
Pamoja sana. Bana fresh, niko na mshikaji mwingine huyu hapo napiga naye mastori sasa hivi. Niko na Big hapa. Inakuwaje brother?
Kama kawaida inakuwaje?
Poa kabisa.
Fresh baba.
Nazungumza na nani sasa hivi bwana?
Hapo nazungumza na Enoki.
Enoki. Enoki Bela baba wewe Enoki gani?
Hapana, sio Enoki Bela.
So Enoki Bela. Wewe sasa maki huku nimekutana na Harmonize, huku nakutana na Enoki Bela.
Enoki Emmanuel. Hapana, sio Enoki Bela.
Okay. Bana, swali langu linakuja hivi hapa hivi na swali moja la kizushi.
Yeah.
Mwanadamu kwa kawaida akiwa na mapungufu ya damu mwilini anashauriwa ale matunda kwa wingi, ale mboga za majani, nazungumzia matembele ili afya yake iweze kukaa sawa. Lakini mwanadamu huyo huyo akiwa na chakula gani ambacho anastahili ale kati ya protini ama wanga?
Akiwa na matatizo ya firigisi, huyo inatakiwa ale chakula chenye wanga.
Wanga. Kwa nini umependekeza wanga mzazi?
Nimependekeza chakula chenye wanga kwa sababu ndo nimeona nina idea nacho.
Okay. Moja kati ya chakula cha wanga unaweza kunitajia?
Moja chakula ambacho chenye wanga ni pamoja na ugali wa dona. Una wanga, na kuna ugali wa muhogo nao vile vile una wanga.
Okay. Okay. Hapa mwanzo ulisema unafanya shughuli gani?
Mimi hapa ni bodaboda.
Okay. Mimi na swali lingine tu kidogo tu la nyongeza nataka nikupatie mzazi wangu.
Yeah.
Ile ni barabara. Katika barabara kuna taa. Nataka uniambie taa ya njano barabarani inawakilisha nini?
Taa ya njano barabarani ile inawakilisha watembea kwa miguu.
Watembea kwa miguu. Taa ya njano.
Taa ya njano.
Bana safi, sema usisahau kusubscribe channel yetu.
Haina shida baba.
Sema usisahau kusubscribe channel yetu. Kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel.
Tikiti maji yale.
Mayai hivi, tunda la mayai.
Hapana, hapana, hiyo hapana, hiyo sijaisikia hiyo.
Mayai ni nini kwanza?
Mayai. Mayai si chakula, chakula vyenye rutuba hivyo, mayai ikiwemo ni pamoja na mayai.
Kwani kile chakula ama nyama? Au tunda lile?
Ile sio tunda na sio nyama.
Nini? Yai ni nini?
Yai ni chakula tu kama vyakula vingine.
Kama ugali yani.
Hapana.
Sasa kama chakula gani sasa?
China yake yani, si unajua vyakula viko vile tofauti tofauti.
Safi mzazi, nimekusoma. Okay, inakuwaje baba?
Nako fresh nakwaje babu?
Poa kabisa, nazungumza na nani?
Mnazungumza Shaibu Ali ukiwa na hapa stendi.
Okay bana Shaibu, mimi nataka uniambie hivi. Mwanadamu kwa kawaida akiwa na matatizo ya upungufu wa damu mwilini anashauriwa ale matunda hivi aweze kuongeza damu mwilini pamoja na mboga za majani kama matembele. Lakini binadamu huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho anashauriwa ale kati ya protini ama wanga?
Kwanza mimi ninachojua moja kwa moja, binadamu kama akiwa amepungukiwa na damu, inatakiwa kwanza afanye yani impression ambayo kuweza kumrekebisha, aongezewe hiyo damu, afu baadaye akishapatiwa matibabu ya damu, akishajua kwamba yuko sahihi, baada ya damu kukamilika na maji ya kumpima kuonekana bado vyombo vinaenda sahihi, inatakiwa sasa ndo atapangiwa kwamba protini gani katika kiwango chake kilichopunguka, ili aweze kupitia matunda gani ambayo atapangiwa na wale ambao wahudumu wa afya. Yeah.
Okay. Sawa, lakini sasa mimi nataka uniambie kwenye firigisi tumeweza kuzungumzia upande wa damu au upande wa firigisi pia.
Upande wa firigisi kuna matatizo mengi ambayo yamepitia kwenye firigisi, matatizo mengi ambayo yamepitia katika firigisi. Maana hata firigisi yani imeunganika na vitu vingi. Kwa sasa labda katika firigisi hiyo haieleweki kwamba tatizo ni tatizo gani. Ni tatizo gani ambalo litalowezekana kwamba yule akapangiwa vitu kama vile.
Okay.
Bana safi, sema umetisha sana mshikaji wangu.
Hamna, mimi niko fresh, sema katika maswali yako kwamba niko makini, ninakuelewa na ninajua kwamba kitu gani ambacho nakiongea. Na matatizo ambayo ulionitajia ni bado niko makini nayo kutokana na maswali ambayo ulioniuliza.
Okay. Bana safi sana mshikaji wangu. Pamoja sana.
Nashukuru kwa hilo.
Bana fresh mwanangu. Mimi ngoja kwanza nisogee upande wa pili mwanangu, au sio? Mwanangu anikimbia. Safi, hapa niko na mshikaji sasa hivi. Bwana inakuwaje mzazi?
Kwa bibi.
Poa kabisa, nazungumza na nani sasa hivi?
Nazungumza na Hamza sana.
Hamza Hassani. Bana Hamza Hassani, labda kuna jina fulani hivi ambalo unalitumia.
Jina lingine linalotumia kichwa laini.
Kichwa laini. Kwa nini baba imekuwa kichwa chako kichwa laini? Laini kweli kibaba hiki?
Haiko kigumu.
Sasa inakuwaje kichwa laini baba na hiki kichwa kigumu kabisa?
Iko amefanya kunipa tu kijiweni hapo.
Okay. Bana sawa, mimi na swali la kizushi nataka nikwambie. Kwa kawaida mwanadamu akiwa na upungufu wa damu mwilini huwaga anashauriwa ale matunda, ale mboga mboga za majani hivi kama mchicha hivi, kama matembele. Lakini sasa binadamu huyo huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho inabidi anashauriwa ale kati ya protini ama wanga?
Mimi sijui.
Haujui. Kwa nini haujui?
Sijafuatilia fuatilia mambo hayo.
Chakula hicho ndo chakula gani hujafuatilia? Hujafuatilia ndo aina chakula gani?
Ya chakula gani? Mimi sijui.
Haujui. Haujui. Okay, ngoja nimalize naye. Bana sawa, mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV Online.
Kwamba
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV Online.
mimi sijui bwana.
Na pia hujui. Sema umetisha sana mshikaji wangu.
Umetisha sana mshikaji wangu.
Pamoja sana. Yupi? Nakusikia kwanza. Bwana kutafuta bwana wewe. Bana fresh, bado niko na washikaji sasa hivi napiga na mastori cha msingi zaidi uweze kubaki na mimi bana. Shola Kibaba ndio hapa Bana fresh, mchongo mzima ndo hapa naizungumzia ATV Online, Shola Kibaba naizungumzia Back to City ya ATV, au sio? Shola Kibaba siku ya leo imeweza kusimamiwa na Ash of Phone, au sio? Kwa mahitaji ya simu kali, simu za kijanja ya Tecno, Huawei, Wi-Fi, Infinix zile zote Samsung nazipata pale, mpaka simu yangu naipata pale Ash, au sio? Bana niko na bodaboda sasa hivi, niko maeneo fulani hivi ya Fisi hapa napiga na mastori na mshikaji wa kwanza huyu hapa huyu, napiga na mastori. Kwa hiyo uweze kubakia hapo hapo, mchongo mzima ndo hapa huu ATV Online. Tulia. Wewe inakuwaje brother?
Swali vipi?
Poa kabisa.
Kama kawaida.
Asamani, najua sasa hivi unakula kidogo. Anazungumza na nani kwanza sasa hivi?
Nazungumza na Tolu Mnyama.
Tolu Mnyama. Tolu Mnyama, mimi na swali la kizushi nataka nikuulize kidogo. Kwa kawaida mwanadamu anapokuwa na upungufu wa damu mwilini anashauriwa ale matunda, ale mboga za majani kama matembele hivi, mchicha na vitu vingine. Lakini binadamu huyo huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho anashauriwa ale kati ya protini ama wanga?
Mimi sio dokta.
Okay. Bwana sawa, majibu yake nadhani yameweza kuyapata. Bwana nakwambia so doctor hawezi kuifahamu kitu kama hicho. Bwana baki na mimi Shola Kibaba ndio hapo hapa naizungumzia Back to Street ya Fresh. Niko na Blaza sasa hivi na anaweza kujitambulisha jina kisha tuweze kwenda katika maswali yetu ya kimsingi zaidi. Blaza inakuwaje?
Safi, mambo.
Poa kabisa, nazungumza na nani?
Nazungumza na mtu mmoja tu Ngandi Ngandi.
Ngandi Ngandi. Baba Ngandi Ngandi, imekuwaje kuwaje Ngandi Ngandi?
Mimi ni fundi mmoja wa madishi, fundi mmoja mzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa anafanya kazi vizuri akaniambia kunipa jina Ngandi Ngandi.
Bwana sawa, mimi na swali la kizushi nataka nikuulize. Kwa kawaida mwanadamu anapokuwa na upungufu wa damu mwilini anashauriwa ale matunda, aidha ale mboga za majani kama matembele na vitu vingine. Lakini mwanadamu huyo huyo akiwa na matatizo ya firigisi, chakula gani ambacho anapaswa ale kati ya wanga ama protini?
Anatakiwa ale matikiti maji ndio atamsaidia.
Okay, tunaizungumzia protini ama wanga?
Hapo ni wanga.
Wanga. Au moja kati ya chakula cha wanga,
Miogo.
miogo.
Miogo, ale miogo kwa wingi, Alafu watafune mchele ambao umelowekwa, akitafuna anapata wanga.
Okay, na hicho ambacho umeweza kunitajia matikiti.
Matikiti maji, yani mapopela kwa jina lingine.
Okay, bana safi, sema umetisha sana blaza.
Haina shida, tupo pamoja.
Pamoja. Bana Fresh blaza ameweza kufunguka kwake, ameweza kuzungumza. Baki na mimi Shola Kibabe ndio hapa ili inaumaga hiyo. That's what's up la mama shut up kile ni sauti ya Mnyamwezi RDJ Kido Mtumbae. Bana leo bonge la surprise, niko na assistant director namzungumzia manager Alex Laika. Bana wengi wanamjua, wanamsikia msikia tu hawaja kumuona. Huyu ndo Alex. Niko na Alex hapa ndo ameweza kuandaa kipindi cha leo, naweza nikamzungumzia ndo producer wa leo. Bana inakuwaje blaza Alex?
Safi kabisa.
Swag Music inasemaje mzazi?
Hamna matatizo ipo.
Haina matatizo. Naona wasanii wako wanaendelea kama kawaida.
Wasanii wangu wanaendelea kama kawaida.
Naona na leo ATV imeweza kwenda poa zaidi.
Inaweza kwenda zaidi zaidi.
Okay, bana Fresh, niko na manager TT, unaweza kumuita Alex Like au sio? Niko naye sasa hivi bana, lakini nikujuze Ash Ofondo ameweza kusimamisha Shola Kibaba ili hapa nizungumzia Back to Street ya ATV Online. Langu jina ni DJ Kido Mtumbadi hivyo yani. Bana manager, una cha mwisho nini cha mwisho?
Cha mwisho kabisa nakupenda kutuma salamu kwa wewe mwenyewe.
Okay, bana Fresh, tuondoke manager, yeah.